Wewe ni mkurugenzi wa maisha yako, jiamulie kufanikiwa. Bila shaka unapenda sana kutimiza ndoto ulizonazo katika maisha yako, na hii ndiyo sababu umeendelea kufuatilia mafundisho yangu na watu wengine kila wakati unapopata nafasi. Leo ningependa kukumbusha msemo ambao Ken Levin aliwahi kusema, "We all make choices, but in the end our choices make us." Akimaanisha kuwa wote tunaweza kufanya maamuzi, lakini mwisho wa siku maamuzi ndio huamua aina ya maisha tunayokuwa nayo. Huu ndio ukweli wa mambo katika maisha yetu. Kwa popote tulipo sasa na chochote tulicho nacho kwa sasa, ukweli ni kwamba vimetokana na maamuzi ambayo tuliyafanya huko nyuma kwenye maisha yetu. Hata hivyo, watu wengi sana wamekwama kwenye maisha yao kwa kushindwa kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati kuhusiana na maisha yao na yale wanayotaka kuyapata. Ukweli ni kuwa kudumaa kwingi ambako watu wamekutana nako kwenye maisha yao kunatokana haswa na tabia ya kutokupenda kufanya maamuzi katika maisha yao. Hii ndio maana Mark Twain, mwandishi hodari, aliwahi kusema, miaka 20 kuanzia leo utajutia zaidi mambo ambayo hukufanya kuliko yale uliyoyafanya. Kama kweli unataka kufanikiwa katika ndoto za maisha yako, basi ni lazima ufanye maamuzi thabiti katika maisha kuhusiana na mambo muhimu. Kabla hatujaangalia ni aina gani ya maamuzi unatakiwa kuyafanya kama tunataka kufanikiwa katika maisha yetu, ni muhimu kujua kuwa bila kuwa na mwelekeo thabiti, yani focus, wa kitu ambacho unataka katika maisha yako, basi itakuwa ngumu sana kwako kuweza kufanya maamuzi sahihi. Hivyo basi, jambo la kwanza kabla hujaendelea kujifunza aina na namna ya kufanya maamuzi, ni lazima ujiulize, hivi mimi nataka kupata nini kwenye maisha yangu? Kadiri unavyokuwa clear kwenye mwelekeo wa maisha yako, ndivyo unavyopata urahisi zaidi wa wewe kufanya maamuzi kila wakati inapobidi. Ili ufanikiwe, unahitaji kufanya aina mbili zifuatazo za maamuzi katika maisha yako. Aina ya kwanza maamuzi ni kuamua kuwajibika kuhusu maisha yako. Mafanikio huanza na kutambua kuwa kila hali ulionayo ni wajibu wako kuibadilisha na sio mtu mwingine yeyote yule. Ni lazima ufike sehemu ambayo unaamini kwa dhati kuwa hatima ya maisha yako iko mikononi mwako. Kila wakati unapoanza kulaumu mtu, serikali, bosi wako, mzazi, rafiki, mwenzi au maadui ama bahati mbaya zilizowahi kukupata katika maisha, hapo hapo unapoteza nguvu ya kubadilisha maisha yako. Haijalishi nani alikufanyia nini kibaya, yaliyopita ni historia. Kuanzia hapo ulipo, una uwezo wa kutengeneza historia mpya. Lazima ufanye maamuzi hayo leo na uyafanye sasa hivi. Amua kuwasamehe wote waliokukosea katika maisha yako. Amua kuwa unazo nguvu na uwezo wa kufanya kitu kizuri kuanzia wakati huu. Amua kuwa unaweza kabisa kuanza upya. Fanya maamuzi ya kuwajibika na maisha yako. Jambo lingine katika kuwajibika na maisha yako ni kutokubali kwa mtu ambaye kila wakati unawaza, hivi watu watasemaje nikifanya hivi? Kumbuka, hujaumbwa kuwaridhisha watu, umeumbwa kutimiza kusudi la maisha yako. Usiendelee kuishi maisha ya kuumia ili mradi tu kuna watu unawafurahisha na unaogopa eti ukichukua uamuzi fulani watasemaje. Kuna watu leo wapo kwenye kazi wasizozipenda kabisa, ila wanaogopa kuacha na kutafuta kazi nyingine kwa sababu tu wanahofia watu watasemaje. Kuna watu leo wako kwenye mahusiano ambayo wanaumia kila siku na wanakosa ujasiri wa kusema ama kuchukua hatua, eti wanaogopa watu watasemaje. Usikubali kuishi maisha yako yote kwa kuumia eti ili mradi tu unawaridhisha watu wengine. Maisha yako ni yako mwenyewe. Usiishi maisha ya kutafuta hadhi, ishi maisha ya kutafuta na kutimiza malengo. Don't live to gain a status, but live to fulfill your purpose. Eneo la pili la maamuzi ni kuamua kufanya katika malengo makubwa sana. Napenda msemo ambao Les Brown aliwahi kusema, shoot the moon because even when you fail, you land on the stars. Kimaanisha lenga mwezi, kwani hata ukikosa kuupata utaangukia katika nyota. Kama kweli unataka kupata mafanikio, ni lazima uwe na malengo makubwa sana katika maisha yako. Malengo madogo hupelekea mafanikio madogo madogo sana ambayo huwa hayawafikishi watu mbali. Kila wakati ninapofundisha kuhusu malengo, huwa nawaambia watu waweke kitu kinaitwa breakthrough goal. Lengo kubwa moja ambalo ukifanikiwa kulipata, basi litakupa hadhi mpya katika maisha na utakuwa umefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Hili ni lengo ambalo siku likitokea, basi kila mtu atajua umefanikiwa, ikiwemo na wewe mwenyewe. Hebu fikiria sasa, unataka kuweka lengo gani? Kuna mwingine atataka kushinda medali katika michezo ya Olimpiki, mwingine kujenga nyumba, mwingine atakuwa kuandika kitabu na kuuza kopi 10,000, mwingine kurekodi albamu yake na kadhalika. Kila mmoja anayefanikiwa ni lazima kuwa anaweka lengo la namna hii. Ukifanikiwa katika malengo ya namna hii, yatakupa ujasiri wa kuweka malengo mengine makubwa zaidi. Najua unajiuliza, mbona nikiweka malengo makubwa nitafeli? Kumbuka kile alichokisema Bill Cosby, in order to succeed, your desire for success should be greater than your fear of failure.
Ili ufanikiwe, lazima shauku yako ya kufanikiwa iwe kubwa kuliko hofu yako ya kushindwa. Usihangaike na hofu ya kushindwa. Jenga hamu yako kubwa ya kufaulu katika jambo unalolitaka. Uwe kama mtu ambaye hajui kuogelea aliyetupwa kwenye maji. Hivi kama ndio wewe hujui kuogelea ukitupwa kwenye maji, utasema tu ngoja nife kwa sababu sijui kuogelea? Bila shaka hapana. Utajitahidi kadiri unavyoweza kujiokoa. Ndivyo ilivyo. Unapojiwekea malengo makubwa, unajikuta unafanya bidii kuyafikia kwa kila namna. Kinachowafanya watu wasifanikiwe katika malengo makubwa ni kwa sababu huwa wanaweka malengo madogo madogo, na sio kwamba hawawezi kufanikiwa katika malengo makubwa. Hivyo baada ya kuamua lile lengo kubwa ulilonalo katika maisha yako, hebu jiulize, hivi kuna vitu gani au mambo gani natakiwa kuyaacha ili kuweza kutimiza lengo ninalotaka kulifikia? Kama ulivyotumia muda kuweka breakthrough goal, tumia muda pia kuandika mambo gani unatakiwa kuyaacha ili kuweza kutimiza lengo lako. Ni vyema kujua kuwa maamuzi unayofanya kuhusiana na maisha ndiyo kitu pekee kinachoweza kubadilisha maisha yako. Kama unachukia maisha yako ya leo, jua kuwa yalitokana na maamuzi yako ya jana. Hivyo ili uweze kuishi maisha tofauti kesho, ni lazima ufanye maamuzi ya tofauti leo. Sina shaka kuwa utafanikiwa katika ndoto yako kama utafanya kazi haya unayojifunza kwa vitendo bila kuchoka. See you at the top.